J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Tukiingia kwenye jambo jingine bwana, jana tumeona ni mkuu wa Yanga Afrika pesa ambayo ameiweka, na kitu ambacho nataka kuuliza kwa yeye SportPesa, labda kipi ambacho kitamfanya kama, yani kipi ambacho kimepelekea kuweka pesa nyingi kutokana labda na performance ya Young Africans tukikompea na upande wa pili vile ambavyo amekuwa labda vikombe hawana kwa wao, upande wa pili inaweza kuleta athari kwa mdhamini wao mpya.
Nafikiri SportPesa ambacho kimempelekea kuweza kuongeza mkataba na pengine mkataba huu kuwa ndo miongoni mwa mikataba mirefu kwa kutokea katika mpira, maana sasa maana yake wameextend kwa miaka mingine mitatu tokea 2017, maana yake itakuwa miaka 11, kitu ambacho hakijawahi kutokea katika mpira wetu wa Tanzania, na haitokei tu from nowhere. Maana yake ni kwamba SportPesa wameweza kuwa, ujue hii mikataba inaingiliwa na makampuni. Jambo la kwanza ni wanaangalia security ya product zao au biashara yao, kwamba huyu mtu nikimpa huu mkataba anaweza kurejesha returns zangu zinaweza zikarudi. Yaani uwezi ukawekeza sehemu ambayo haina uhakika. Na ili uweze kuwekeza sehemu na kuangalia security, kuna factor ambazo unakuwa unaziangalia. Kwanza utaangalia managerial activities au framework iliyopo ya kiutawala ikoje. Hao watu utawala wao, system yao ikoje. Yaani iko open, roles za kila mmoja. Lakini utaangalia sawa auditing ya hiyo kampuni ina mahesabu yake yakoje. Yaani ukiangalia ni kampuni ambayo inaenda kwa hasara au kwa faida, na pesa zake mzunguko wake unaonekana. Sawa? Lakini pia utaangalia ile brand yake yenyewe ya hiyo kampuni. Je, inaenda vipi? Lakini pia utaangalia ule utamaduni wa jumla na hadhi ya hiyo kampuni, ambayo unapo vinaangalia vitu vingi, uwajibikaji, utaangalia mambo ya kwenye uwajibikaji, utaangalia mambo labda ya kuwa na weledi kwenye hiyo klabu, utaangalia kama labda wana tuhuma mbalimbali labda za wizi, upotevu wa pesa, mambo yote yanakuwa yanaangalia. Kwa hiyo ukishaona mambo hayo yote yapo, ndipo inakupa guts ya kuweza kuwekeza pesa zako. Lakini pia mpaka ukiona amewekeza miaka yote hii mpaka inafikia miaka 11 inaelekea, maana yake returns inafanya nini? Inarudi. Uwezo kuweka hela sehemu ambayo haipo. Kwa hiyo maana yake wameona kwamba kuna jana alikuwa anazungumza jana, nilikuwa namsikia pale Abbas Tarimba, mkurugenzi mtendaji, akisema kwamba sisi ni kampuni kubwa ya kidunia na Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo watu wakubwa wanakaa sehemu moja. Lakini tumeona kwamba Yanga wananufaika, lakini na sisi pia tunafanya nini? Tunanufaika. Kwa hiyo ni mkataba ambao ni win-win, ni mucho. Yaani mahusiano ambayo kila mtu ananufaika kwa uwepo wa mwenzake. Ndio maana Yanga hakufikiria kutafuta kampuni nyingine, lakini yeye hakufikiria kwenda sehemu nyingine. Kwa nafikiri ni mahusiano ambayo yame cop na kila mmoja ana deliver yale ya msingi ambayo wanakuwa wanakubaliana kwenye mkataba. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni miongoni mwa mfano wa kuigwa, lakini pia lazima tuweze kuwapa credit viongozi wa klabu ya Yanga kuanzia wakina Mshindo Msolla ambao walikuwa wameanza 2017 mpaka huku, kwa maana kwamba na wenyewe pia wamekuwa ni sehemu ya kutimiza. Maana siku zote watu wanakuwa wanaangalia upande wa pili wa mdhamini, lakini hawaangalii upande mwingine wa ile timu, kwamba na wao pia Yanga wamekuwa ni sehemu ya kutimiza matakwa ya nani? Ya mdhamini. Maana mdhamini sio kutoa tu pesa. Tumeona mikataba kadhaa ikishindwa kufanikiwa. Mkataba wa Simba na Sukina na Mbeti ulivunjika. Mpaka leo hatukujua sababu za nini za kuvunjika. Na huko nyuma tena ulikuwa na mtu mwingine na ulivunjika. Unanifahamu? Kwa hiyo ukiona mikataba inavunjika, wengi wanakimbilia kuangalia upande mmoja, kwa pengine sponsor alikuwa hatoi pesa. Lakini je, wewe ambao ulikuwa unapewa pesa unatimiza majukumu yako? Hesabu zako zimekaa sawa? Kuna reflection ya kile ambacho anawekeza na anachokipata. Kwa hiyo yote lazima uweze kuiangalia. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni mkataba ambao unakwenda kutoa mfano na pengine unaweza kwenda kuwa ni reference ya timu nyingine kuweza kujifunza kupitia mahusiano ya Yanga na SportPesa ambayo yamedumu kwa muda mrefu yakiwa hayana mgogoro kwa upande wote.
Msimbazi wao wamewekewa bilioni 20, wachozidiwa na Yanga tu labda SportPesa ikaweka bilioni 1. Je, kwa Msimbazi labda kule mdhamini faida yake anaipata vipi ikiwa timu yenyewe kwa misimu kadhaa ameenda kuwekeza, lakini misimu ya nyuma kadhaa hapo amekosa vikombe?
Na nafikiri kwenye Simba na Yanga sio ya kikombe tu. Sio kikombe. Simba Yanga ameanza kudhaminiwa na SportPesa. Yanga achukui makombe ile miaka ya kwanza Yanga 17 kuna ngao alikuwa kwa Lijojo, unakumbuka enzi ya kina Msola, lakini bado aliwekeza kwa sababu hizi ni timu kubwa na ukubwa wake upo kwenye nguvu ya mashabiki walio Walionao, wana mashabiki wengi ambao mashabiki ndio bidhaa yenyewe. Leo hii unapokuwa tu unawekeza kwenye Yanga pale, Watanzania wangapi wanavaa jezi ya Yanga imeandikwa SportPesa?
Watu engage.
Ndio hicho, ndio maana hawajakwenda timu nyingine. Kwa nini wasiende kwa timu yangu mimi ya Vikindu Sports au timu gani? Wanaangalia idadi. Kwa nini huyo Mo na Garibu wasiende timu nyingine? Kwa nini wasichukue Dodoma Jiji wakachukua nini? Ni watu. Simba na Yanga ni yaani mtaji wa kwanza wa maendeleo ni watu. Simba na Yanga ni almost ni nusu nusu. Simba ina watu wake, Yanga ina watu wake. Kwa hiyo kwenda tu Simba maana yake tayari umejipeleka mjini bidhaa yako. Sasa kuweza kutumikia mkataba nilivyokuambia una mambo mengi. Kwa sababu mwisho wa siku hata yule mwekezaji jana alikuwa anazungumza kwa upande wa Bastarimba, anakuambia kwamba wanafai kuanza kuona kwamba toka wameanza kuwekeza kwa upande wa Yanga hawakuanza vizuri, lakini baadaye wakaanza kuchukua makombe na wanatoa mpaka bonus ya ushindi kwenye yale ambao wanakuwa wanafanikiwa. Kwa hiyo kumbe wao miongoni mwa factor KPI zao za kuweza kupima pamoja na deliverance ya kile ambacho unakipata. Yaani hawaweki tu pesa sawa, lakini wanataka waone pesa tunayoweka hii, hawa watu tunaowapa hii pesa wanaweza kuisimamia na kuiendeleza. Sio, unaelewa sijui? Yaani wanaweza kuisimamia na kuiendeleza. Je, hela tunayowapa inakwenda kutumia kwa makusudio tuliyokubaliana, kwa makusudio? Ndio maana miradi kwamba tumekupatia bilioni 2, umesema unataka kujenga kisima. Kweli kisima kipo na kinafanya kazi kama ambavyo ulikuwa umezungumza, kinasaidia kama ulikuwa ndio haya kuyaangalia katika swala zima nini la uwekezaji au swala zima la kuweza kufanya nini, kutoa udhamini. Kwa hiyo Yanga wameweza kuthibitisha kwamba wao kile ambacho wanakubaliana na zile KPI ambao wanakuwa wanawekeana anaweza kudhibiti. Ndio maana ameweza kumshawishi mwekezaji au huyu sponsor, kwa maana mdhamini, aweze kuongeza dau na kufanya ndio kuwa dau kubwa kwa sasa katika udhamini wa miaka mitatu katika timu zote za msimu.
Dominic Salamba, neno la mwisho unawaambia nini wadau wa soka hivi sasa?
Mimi ninawaambia kwanza binafsi, kwanza nikianzia kwenye issue ya kwanza ambayo tunataka kuizungumza hapa kwamba it's better wakati mwingine tukasimamia kwenye mpira. Hizi ushabiki huo na ufike hatua huo na level yake. Sasa imefikia hatua kila sehemu panaingizwa ushabiki. Yaani mpaka kwenye sheria, kanuni. Sasa hii maana yake tunakwenda kudistort image ya mpira wetu. Mambo ya kikanuni, ya kisheria yabakie kuwa ya kikanuni na kisheria hivyo kama yalivyo. No matter yanamgusa nani na kwa wakati gani. Na mambo ya utani yabakie kuwa utani.
Tukushukuru sana Dominic Salamba.
Karibu tena.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.